Kagera Sugar hawana pa kwenda siku hiyo, wanabaki nyumbani. Mashabiki wa KMC siku hiyo hawana pa kwenda, wanabaki nyumbani. Mashabiki wa nyuma mwiko wanabaki wanakuna nazi nyumbani siku hiyo.
Baba tumefurahi, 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 tumefurahi. Haya yebo yebo mdomo, mdomo umewaponza jamani, huo mdomo. Haya nasema huo mdomo, haya nasema huo mdomo. Baba tumefurahi, tumefurahi, tumefurahi. Haya yebo yebo mdomo, haya yebo yebo mdomo. Ukicheza kuvimba vimba, ukicheza na Simba.
Sasa kama hao wote hawana shughuli ya kufanya tarehe 9 ya Jumatano, wanabaki nyumbani wanakuna nazi, mwana Simba unabaki kufanya nini na hao watu? Tuwaachie majumba waendelee kufanya shughuli za nyumbani. Sisi wana Simba twende Benjamin Mkapa, tukirudi tunakuta chakula tayari.
We maneno yao tumezoea, haya jeuri yao tumezoea. Yebo wabaki nyumbani kula kurara. Yebo wabaki nyumbani kula kurara. Haya nasema wabaki nyumbani kula kurara. Maneno yao tumezoea, haya jeuri yao tumezoea. Watoto wa gota kula kurara. Watoto wa gota kula kurara. Mchezo kuvimba vimba ukicheza na Simba.
Kwa hiyo lazima tujitofautishe na wao. Na tunajitofautisha vipi? Kwanza, Jumatano unaamka na jezi yako ya Simba. Jumatano hiyo hiyo unaondoka nyumbani unakuja Benjamin Mkapa. Tofauti ya wao na sisi siku hiyo, wao watabaki jikoni, sisi tunakwenda Benjamin Mkapa.
Ilobaki Simba, Tanzania tunaitangaza ilobaki Simba. Baba ilobaki Simba. Baba kubali mkatae nyama ilobaki Simba. Baba kubali mkatae nyama ilobaki Simba.
Tuendelee tena kuzungumza. Tukimaliza hapa tunaelekea Tabata Dampo, kuna shughuli nyingine huko tunakwenda kufanya kwa ajili ya kuendelea kuhamasishana wanasimba. Hii ni wiki ya heka heka, na sisi hizi kazi tunaziweza na tunazifanya bila kuchoka, kuhakikisha kwamba wanasimba wanaitika, wanaitikia na wanakuja kwa wingi uwanjani siku hiyo. Jana tumetangaza mgeni maalum katika mchezo wetu dhidi ya Al Masry, lakini nia ya kumwalika mkuu wa mkoa wa Tabora Mheshimiwa Paul Chacha, na niwaambie tu kwamba amefurahi mno, anaweka sawasawa ratiba zake aje kujumuika nasi, aje kujumuika na Simba, aje kujumuika na Watanzania wenzie. Lakini leo niko hapa katika tawi hili la Ngurumo ya Radi kutangaza mgeni wetu mwingine maalum kuelekea katika mchezo huo. Safari hii tumedhamiria ubaya na tunapiga kila engo na tunakusanya kila nguvu na tunamwalika kila mtu mwenye mchango mkubwa kwenye jamii hii ili mnyama aweze kuvuka na kwenda hatua ya nusu fainali. Wachawi wengi ndugu zangu, wabaya watu.
Fikiri tunakwama tu kwa bahati mbaya na watu wamekunja nafsi kweli kweli. Sasa lazima tualike nyuklia za kila namna kuhakikisha kwamba mnyama anafuzu na anakwenda nusu fainali siku ya tarehe 9. Kwa mantiki hiyo basi, niko hapa Ngurume ya Radi kumtangaza mgeni wetu mwingine maalum ambaye atahudhuria mchezo wetu wa tarehe 9, naye si mwingine ni Mtume Boniface Mwamposa Bulldozer.